Ni Feel Free Choir, sio?
Right.
Na tukimaliza na Feel Free Choir, nataka tuongee, tuwashukuru. Besti, najisikia kuongea na TCRA kwa ukubwa sana because unajua leo tu ni kwa udhamini wa, sio, unielewa?
Sawa. Sawa. Sawa.
Yeah.
Sawa, sawa.
Basi tuende tuongee na tusikilize Feel Free Choir. Na kumbuka leo kuna ibada kuanzia pale saa 5. Tunavyoongea na wewe sasa hivi ibada imeshaanza, itakwenda mpaka pale saa 8 kamili za mchana na mambo ni mazuri kabisa. Feel Free ni hatari ya Kristo.
Amezaliwa, amezaliwa, amezaliwa mtoto wa kiume, na ufalume, na ufalume, na ufalume umabegani mwake. Amezaliwa, amezaliwa, amezaliwa mtoto wa kiume, na ufalume, na ufalume, na ufalume umabegani mwake. Jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi, amezaliwa mtoto wa kiume.
Nasi tumesimama kama mamajusi wale wa mashariki, tumeleta mane mane uvumba mbele zako Baba.
We. Oh yes. Oh yes. Hatari na robo tatu.
Hauruhusiwi kuzungumza.
Ah, naruhusiwa.
Naomba umute, naomba umute. Mwanangu njoo, njoo hapa, kamata mic.
Ai.
Ah, taratibu, taratibu, taratibu.
Chifu unachezea voko.
Makofi tafadhali. Mwasha njoo, Mwasha njoo, Mwasha njoo. Kamata mic, kamata mic. Makofi tafadhali. Tupe kibao.
Wanamuita Teacheli.
Tupe kibao.
Mwenye
Kwenye zizi la ng'ombe alizaliwa huyu Yesu wangu we.
Ha.
Hey Yesu, huyu Yesu wa thamani.
Twende wote.
Kwenye zizi la ng'ombe alizaliwa huyu Yesu wangu we. Hey Yesu, huyu Yesu wa thamani. Nasi tumesimama kama mamajusi wale wa mashariki, tumeleta mbele zako Baba.
I love you guys so much. Yani mko vizuri. Mwasha, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina sana.
Mzima kabisa. Aliandika wimbo ni nani?
Namshukuru Mungu niko. I say aliandika huu wimbo yuko hapo hapo ndo mwalimu mwenyewe.
Ah, niko deep. Nimejuaje chief?
Yeah?
Nimejuaje? Niko rohoni.
Uko rohoni, uko rohoni chifu, uko rohoni.
Kwa hiyo ameuandika mwanangu.
Yes, ameandika ndo mwalimu mwenyewe Avila Mpoki huyo.
Avila, imekuwaje? Uliandika lini wimbo? Maanake ni wimbo wa Krismasi na ni mzuri sana.
Kwa kweli nyimbo hii nilikuwa nayo muda mrefu na nilikuwa na maono ya kufundisha kwenye kwaya yangu. So wakati ulipofika na nikaamua kuifundisha.
Hallelujah. Mpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yako.
Yeah.
Alright. Kwa sababu muda kidogo umekimbia, ningependa kujua tunapata wapi huu wimbo?
Yes.
Sawa?
Okay.
Tunawapata wapi nyinyi watu wazuri namna hii na kibao kingine kipya?
Sawa sawa. Yeah.
Na kabla mjaondoka nataka kibao kingine. Yes, nimekuja na hichi kibao lakini nataka muondoke na kingine tena.
Okay.
Alright.
Okay, sasa sisi tunapatikana katika mitandao ya kijamii, tupo Instagram Feel Free Choir ile ya CHOIR, lakini pia kichupa hichi tukitoka tu hapa kinaenda kupanda YouTube kwenye akaunti yetu ile ile ya Feel Free Choir ambayo ya CHOIR.
Yeah. Amen. Amen. Sawa.
Kwa hiyo unaweza kutoka hapa ukaenda kwa subscribe katika akaunti yetu ya YouTube na ukatupata mahali hapo.
Amina.
So tunategemea kuachia nyimbo zingine nzuri sana sana sana, na tukitoka mahali hapa tunategemea kupata nyimbo hizo nyingine nzuri na vitu vingine vizuri vinakuja mbele. Na tukitoka mahali hapa na nyimbo yetu ile pendwa kabisa ya Feel Free.
Ushanielewa?
Yes.
Naelewa. Yaani ndio hivyo nakuelewa yani.
Yeah, nasema kuna nyimbo yetu ya Feel Free kutoka mahali hapa itapigwa mahali hapa itakuwa baraka kwa watu wote. So nafikiri mtegemee vitu vizuri sana mwaka huu, na tumeanza mwaka huu ukiwa tarehe 1 siku ya mwaka 2023.
Hallelujah. Yeah.
Nategemea kibali cha Mungu kitakuwa katikati yetu sisi ndani ya mwaka huu.
Hallelujah.
Tambatana kibali hichi na neema ya Mungu itakuwa juu yetu sana sana sana. Kwa hiyo nafikiri watu waende mitandao ya kijamii watatupata katika akaunti yetu hiyo.
Hallelujah. Amen. Amen.
Yes.
Nilikuwa naangalia hapa kwenye YouTube wakati mnahudumu, kuna mtu anauliza kiingilio cha kujiunga na kwaya. Kama mtu anataka kujiunga na kwaya yenu, kiingilio labda ni shilingi ngapi? Kuna mtu anauliza hapa, tafadhali kiongozi.
Yes, mimi ndio mwenyekiti Daniel Mwasha. Hatuna kiingilio kwenye kwaya hii. Hatuna kiingilio. Kitakufanya wewe tu njoo kanisani kwetu pale Feel Free Church. Kanisa lipo karibu na ubalozi wa Ufaransa.
Nimetoka Free Church.
Yeah, Feel Free Church. So kanisa liko pale Leaders, karibu na Leaders pale ubalozi wa Ufaransa, karibu na uwanja wa Leaders pale Kinondoni.
Karibu pale, utakuwa pamoja nasi, utahudumu na sisi, hakuna kiingilio chochote kabisa.
Got you, got you.
Masanja unajiinua sana. Chifu unajiinua sana.
Got you.
Na
No, nilikuwa
Yaani chifu unajiinua.
kweli ni kwamba wasiache kuangalia hata live leo kwenye ibada tunakiwasha pale.
serious. Umeelewa? Alafu kwanza vile
Alright.
Yaani vibe kama lote.
wanaonekana, mimi kwa kweli nilisahau kama hawa pia wanatoka Free Church.
Yeah. Feel Free. Jamani, kwa wale ambao mnakwendaga kusali Feel Free Church na ambao hamwezi kusali Feel Free Church, this is the main choir.
Umeelewa? Yeah.
Tukiongelea mass choir
Oh yes.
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 ya Feel Free Church ndio hii,
Yes.
Yeah.
iko vizuri sana. Kwa hiyo Mungu awabariki. Na kuna kile kichupa, mnabidi muondoke tu kwa sababu ya muda. Kile kichupa chetu kiko wapi? Umeshampa DJ? Haya, DJ, kidogo mpenzi na kuomba wapigie huo wimbo, alafu mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Tutaendelea kupiga story na nyinyi, si ndio?
Na Saman Chief, kwenye hii kwaya kuna huyu dogo.
Yeah. Yeah. Oh, okay. Huyu pia ni mwanakwaya.
Huyu naomba nimshikilie kwa sababu yeye ni mfupi hawezi kufika kwenye hii kwaya. Labda kama tafadhali una jambo la kumuuliza. Naye ni mwanakwaya ila urefu.
Anaongea Kizungu Kiswahili, maana amekaa kizunguzungu.
Mara nyingi anapenda kizungu ila kwa leo amesema atazungumza lugha ya taifa.
Ujambo mtoto wangu? Ujambo? Nakupenda. Sema nakupenda baby.
Maele, usiniangushe na kuaminia sana kwenye hii.
Kwa je?
Mbona umsalimie? Msalimie.
Maraba baby, maraba.
Toa sasa hivi mkono unavyosalimia hapo, uko live mwanangu, najua hadi kule nyumbani wanakuona. Ehe. Haya.
Jina lako nani? Wacha. Producer yuko wapi? All right, asante sana.
Ah, kumbe producer ni Brai.
Jina la yeah. Okay, kidogo naomba I love you my son, may God bless you.
Asante sana. Angalau.
Huyu ana represent watoto wote. Naomba nimbebe.
Hallelujah.
Asante Yesu. Huyu mtoto ana represent watoto wote wanaotazama na kupenda Wasafi Sunday Worship.
Angalau
Kwa wewe mwanamke ambaye uko hapa na unatutazama siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, acha mwaka 2023 uweze kupokea mwanao, uweze kumshika mwanao katika jina la Yesu. Na ninatamka yoyote anayemwamini Kristo, watoto wako watakuwa salama. Hautazika mwanao, hautazika mwanao, utaishi ukiona watoto wako wanakuwa katika ukuu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila aliye na pumzi kuu aseme amen. Kila mama anayetamani mtoto mwaka 2023 atakamata mwanae na atamshukuru Mungu katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Amen. Hallelujah. Basi asante. DJ kidogo naomba tafadhali utuletee wimbo wa Feel Free Choir. I call it Feel Free Mass Choir. Mnaenda kuwa wakubwa sana nyie.
Hatari.
Kwa hiyo kuna neno la mass. Yaani nikiongelea mass ninaongelea mtakuwa kama watu 300, 400, 500. Yaani tukisema Feel Free Mass Choir isimame, nyomi ya watu 500 zzz.
Hatari.
Bwana Yesu asifiwe. DJ kidogo twende.
Yelele, yelele, yelele. Yelele, yelele, yelele. Yelele, yelele, yelele. Bwana akikuweka huru, umekuwa huru kweli. Bwana akikuweka huru, umekuwa huru kweli. Feel free. Yelele, yelele, yelele. Feel free. Yelele.